Haleluya, watu wa Mungu. Tupo duniani hapa tulipo, kwa asilimia kubwa ni sehemu, ni mahala pa mtihani na sio sehemu mahala pa kuzurura na kufanya mengine yote. Tupo duniani kwa asilimia kubwa ni mahala pa mtihani. Tumepewa mtihani mkubwa sana tena mgumu sana. Kwa ambaye atafanikisha mtihani huo, basi ndiye ambaye atavikwa taji ya uzima. Shuleni walimu wanawapa wanafunzi mtihani na wanafunzi wanafanya mtihani, na mwalimu atakupa maalama sawasawa na kile ambacho umekifanya kwenye mtihani. Maana hiyo mwalimu atakupa 100 kulingana na kile ambacho umekifanya. Na hali kadhalika na sisi ambao tunamtumikia Yesu ama tupo duniani, tutapokea ama tutapewa maalama sawasawa na kile ambacho tunakifanya duniani. Ndio maana Paulo ako wazi kwamba kila mmoja atalipwa ama atapokea sawasawa na kazi yake. Obadia 1:15 kwa wazi kwamba kama ulivyowatendea wengine ndivyo utakavyotendwa, ama kama ulivyotenda ndivyo utakavyotendwa na wewe. Kwa maana hiyo, hapa duniani kwa Mungu hapa tunaishi ni sehemu nzuri sana ambayo tumewekwa kwa ajili ya mtihani, kwa wale ambao wanajua hicho, kwa wale ambao wapo active kiroho, najua kwa asilimia kubwa watatambua kwamba duniani kwa asilimia zote hatupo kwa ajili ya sherehe, hatupo kwa ajili ya kusherekea ama ya burudani. Hapana, tupo duniani kwa ajili ya mtihani. Na ndio maana Paulo ako wazi kwamba na kila mmoja miongoni mwetu atatoa habari zake mbele za Mungu. Sasa jiulize swali, wewe ambaye unaishi maisha ya ovyo, maisha ya zinaa, maisha ya uchawi na ushetani huo na uzinzi na uasherati, swali ni je, utatoa hesabu gani mbele za Mungu? Utapokea nini kwa Mungu kulingana na kazi ambayo unaifanya? Bwana asifiwe sana. Kwa watu wa Mungu, tupo duniani hapa si kwa bahati mbaya. Si kwa bahati mbaya. Na bahati mbaya zaidi ni kwamba watu wanaishi duniani wakijua kwamba wakifa vinaishia tu hapo. Hapana, kuna maisha baada ya kifo. Kufa ni mara moja, na baada ya kufa ni hukumu. Utahukumiwa wapi kama hakuna maisha mengine baada ya hapo? Sasa watu wa Mungu, ni wakati mzuri kwa ajili ya kujipanga. Ambaye ni mdhambi, jaribu kutafuta huyu Mungu. Kijana ambaye unaikalia pombe na uzinzi na uasherati, yote hayo ni mwisho wake ni mchungu. Bwana asifiwe sana. Furaha yote ambayo utaipata nje ya Yesu, mwisho wake ni mchungu sana. Kwa hivyo lazima tumtafute Yesu, lazima tumtafute Mungu. Bwana asifiwe sana. Duniani tunapita sote, leo nipo, kesho sipo, leo upo, kesho haupo. Kwa hiyo tunapita, na ukifa ndani ya dhambi, ukifa na hujatubu, hakutakuwa na uwezekano tena wa kurudi wa kuja duniani ili ukatubu dhambi. Hicho kitu hakiwezekani. Kwa maana hiyo, unapokufa unakwenda kuhukumiwa sawa sawa na kile ambacho umekitenda. Ni hakimu wa haki ambaye anahukumu kwa haki kabisa. Kwa hiyo hana upendeleo wowote. Kwa hivyo lazima watu wa Mungu tujitambue. Upo duniani kwa kusudi na sio kudhurura tu na kufanya mengine yote ambayo hayampendezi Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo watu wa Mungu, vijana, amkeni ili mfanye kazi ya Bwana. Bwana asifiwe sana. Tunaishi nyakati ambazo ni hatari sana. Kwa hiyo lazima tujitambue sisi na nani. Neema na amani ziwe nanyi.